Wanachama, wapenzi, washabiki wa Simba wote mliokuwepo hapa na wale ambao hawakupata fursa, mimi nimepewa nafasi ya kutoa shukrani, licha ya kuwa ni vigumu bila kuambiwa nitoe shukrani kwa nani, lakini mimi natoa shukrani kwa wote. Tukio hili ni zawadi kubwa sana ya wanachama, wapenzi na washabiki wa Simba ambao siku zote wamekuwa wakifanya jitihada kuhakikisha timu yao inafanya vizuri. Kwa hiyo niwashukuru wao, lakini niwapongeze kwamba ni hatua kubwa nzuri ambayo imefikiwa katika mafanikio haya. Umesema hawa jamaa hawana shughuli ya kufanya, wanayo shughuli ya kufanya, ni kuzusha, kusema maneno ya hovyo na kutoa negative propaganda dhidi ya Simba. Sisi tuko imara, niwahakikishie wana Simba wote hatuna mgogoro wala hatuna kokoro. Sisi tuko kwenye maandalizi yetu. Jambo kubwa na la msingi, kila mmoja achukue wajibu wake, atekeleze linalomhusu katika eneo lake, tuhakikishe kwamba timu yetu inafanya vizuri na tunafikia hatua nzuri. Kubwa ambalo nilipenda sana niliseme kwamba mashindano haya ni hatua ya mwanzo kabisa kuonekana katika bara la Afrika, lakini itakuwa ni mfano katika mabara mengine. Hawa mabwana wanaweza kama walivyoanza kufanya, wakavaa jezi, wakavaa aina yoyote ya alama ya Simba ili kuweza kuchafua taswira ya Simba. Kila mwana Simba awe makini na hilo. Tunafahamu mipango yao wanayoifanya na tutashughulika nao vile inavyotakikana. Haya ni mambo ya mpira yana kiwango cha kuvumilia, na sisi tumechoka, tutashughulika nao. Hizo propaganda zao wanazozifanya kwenye mitandao na sehemu nyingine zote, sisi tutashughulika nao na tutakuja wazima wazima. La mwisho, mwenyekiti wa bodi amesema kwamba tunaishukuru sana serikali, viongozi wote. Hatuchelei kusema Mheshimiwa Rais ametupa ushirikiano wa kutosha na yuko makini, amekuwa akifuatilia taarifa zinazohusu maandalizi ya mashindano haya na mashindano mengine, na hii inaonyesha umakini wake na hali ya kuthamini watu wake. Tunawashukuru sana yeye kwa niaba ya wote na taasisi nyingine zote ambazo zimetupa msaada kuhakikisha kwamba tunafanikiwa na matukio haya yanayokuja yawe ni matukio yenye mafanikio makubwa. Na waomba sana wana Simba wote tuendelee kuwa wamoja. Hayo mambo mengine yote sisi tutashughulika nayo vile ambavyo inatakikana. Asanteni sana, na wale ambao mmepata fursa ya kuhudhuria hapa na waliopata fursa ya kutizama huko kwingine, basi tunawashukuru kwa kuungana na sisi. Niseme tu kwamba Sunderland amekuwa ni mfano mzuri wa kazi nzuri iliyotukuka na inayoonekana, wenzetu wa MBet na wadhamini wengine ambao ni vigumu kuweza kuwataja wote, lakini tuna mdhamini mwenza ambaye ni Mohamed Enterprise na bidhaa zake, tumeshirikiana naye, wadhamini wakubwa na wadogo. Tunawashukuru sana na tuwatakie heri katika utekelezaji wa tukio kubwa linalokuja na mengine mengi yanayokuja. Leo tumezindua jezi hizi, tunaamini muda mfupi ujao tutazindua aina jezi nyingine kwa sababu tuna mashindano mengi ambayo tunashiriki. Na hivyo ulisema ni Makonde? Basi itakuwa tuna jezi za aina nyingi sana. Sasa usirudie tena kusema mimi ni ndugu yako wakati wewe ni Makonde. Asanteni sana na nashukuru sana.
Asante mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu, Ahmed Ali, Murtaza Ali, na sio ndugu. Sawa. Ndugu zanguni, tumefikia tamati ya shughuli yetu hii leo. Tumebakisha mambo matatu. Kwanza, kununua jezi; pili, kununua tiketi; tatu, kufanya hamasa. Hayo ndio mambo matatu ambayo yako mbele yetu na tunapaswa kuyafanya kwa ukamilifu na ubora wa hali ya juu sana. Tunataka Afrika nzima Izizime kwa kile ambacho Simba tunakwenda kukifanya. Na mimi niwahakikishie tu ndugu zanguni, safari hii tunakwenda kufa na Al Ahly. Asanteni sana. Shughuli yetu imeishia hapa. Utaratibu mwingine utaendelea, lakini kwa wale wageni wetu tusemeni asanteni sana. Mwendo wa kutembea wiki hii. Utandanga baadaye alafu.